Dhahiri, ikiwa nyinyi mtashukuru, dhahiri, La azidannakum, la azidannakum, wallahi wallahi nitakuzidishieni katika neema.
Naam.
Kama ulikuwa na mtoto mmoja, nitakuzidishieni neema ya watoto wawili, watatu, wanne, watano. Mungu anataka umshukuru, na kumshukuru kwa Mungu si kule kusema alhamdulillahi tu. Hata asiyekuwa Muislamu hilo neno anaweza akalisema. Ni matendo yako yao mazuri, huko ndiko kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kumpenda mtume si kule kusema sallallahu alaihi. Kumpenda mtume ni kufuata yale yote mtume aliyokuja nayo na kuyaacha yale yote mtume aliyoyakataza. Huko ndio kumpenda mtume. Utamkuta mtu anasema sallallahu alaihi, kumbe jambazi, mwizi kama yeye hakuna. Huko ni kwa uchache sana huko. Dhahiri.
Naam.
Basi nitakupeni neema ya akili. Kuna mtu mwingine zezeta tu, ule uelewa hana. Wewe ukimshukuru Mungu, basi Mungu atakupa ziada ya akili, neema hii. Ziada ya mali, neema hii. Ziada ya watoto, neema hii. Dhahiri. Waqala ta'ala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, waqul alhamdulillah, nasema ewe Mtume Muhammad, kila sifa njema zinamstahiki ashukuriwe sana Mwenyezi Mungu. Mimi bwana kumtofautisha Mwenyezi Mungu na mende. Mende Mungu ndo kamuumba, lakini hebu angalia akiwa chooni anachezesha sababu zake namna hii, anaona raha kabisa akiwa chooni, mustarehe. Lakini kwa chooni, wewe ukiingia chooni namna hii hautamani ukae hata dakika 5 kule. Lakini mende na yeye kaumbwa na Mungu. Shukuru kwamba ya Rabbi, nashukuru ya Rabbi, mimi haukuniumba nikawa mende, umeniumba mimi kuwa binadamu. Ni tofauti yake mimi sasa ninakwenda kukusujudia na mende hawezi kukusujudia.